Mtazamaji, hili ni banda la Shule Kuu ya Sheria. Niko na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na yuko hapa yeye pia pamoja na timu yake. Swala zima ni kuangalia utafiti pamoja na ubunifu ambao unafanyika hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na miongoni mwa college pamoja na taasisi, ila shule kuu pia ya kwao iko hapa. Hatujui ni bunifu gani ambazo wamekuja nazo, lakini hatujui ni tafiti za aina gani ambazo wamezifanya watu hawa wa sheria, na je, tafiti hizi ambazo wamezifanya zina msaada gani kwa taasisi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia katika jamii ambayo inatuzunguka. Daktari, hongera kwa kuwa miongoni mwa shule kuu ambayo imechaguliwa kujoini katika Innovation and Research Week.
Asante sana.
Ni unahisi kwa hii wiki ya ubunifu pamoja na tafiti ina umuhimu gani kwa watu wa sheria, wahadhiri pamoja na wanafunzi, lakini taasisi ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Ya, kama ambavyo tunajua kazi za chuo kikuu popote duniani, chuo kikuu kina kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni kufundisha, kazi ya pili ni kufanya tafiti, lakini kazi ya tatu ni huduma katika jamii ambayo inahusisha pia consultants. Sasa wakati huu wa Research Week ni wakati ambao tunaonesha moja ya kazi kuu za muhimu za chuo kikuu ambazo ni kazi za tafiti na kazi za ubunifu. Kwa Shule Kuu ya Sheria, kama ambavyo tunaweza kujionea kwenye banda letu, tuna kazi mbalimbali za tafiti ambazo zimefanywa na walimu wetu au wafanyakazi katika Shule Kuu ya Sheria. Na niseme tu kwamba hizi kazi za tafiti ambazo tunafanya ni zile kazi ambazo zimelenga kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii. Kama ukipata nafasi ya kupitia machapisho mbalimbali ambayo yametokana na tafiti, utaona kwamba machapisho yamelenga kuangazia matatizo mbalimbali ambayo yanaikabili jamii na kujaribu kuja na suluhisho au namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia au tukaondoa hizi changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii. Kama ambavyo tunajua, hii ni Shule Kuu ya Sheria, kwa hiyo sehemu yetu kubwa ya ubebuvu ni kwenye sheria. Kwa hiyo tafiti zetu nyingi zimejikita katika kuangalia changamoto mbalimbali za kisheria ambazo zinaikumba jamii katika nyanja mbalimbali, katika sehemu za haki za binadamu, katika sehemu za sheria za makosa ya jinai, mwenendo wa makosa ya jinai, sheria za mazingira, sheria za muungano, tukiangalia muungano za kikanda na sheria za kimataifa, hati miliki na sheria nyingine mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti. Kuna mawazo kadhaa ambayo tumeyapata, lakini kwa sababu mbalimbali hatupendi kuyaweka wazi kwenye jamii, kwa sababu haya bado ni mawazo, na ukiyaweka wazi kwenye jamii kuna uwezekano mtu mwingine akachukua wazo akalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa sababu bado ni mawazo machanga na yanahitaji bado kufanyiwa kazi zaidi, nisingependa niyaweke wazi, lakini yapo mawazo mbalimbali mazuri ya wanafunzi wetu na tutaona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia kupitia chuo kikuu na kuyasogeza mawazo yao mbele au kuwasaidia kuweza kufikia kile ambacho wao wenyewe wanatamani katika kukipata kwenye yale mawazo yao. Lakini pia niseme tunaweza pia tukaongelea ubunifu kwa maana pia hata katika kazi zetu zile za research ambazo tunazifanya, kazi za tafiti. Yes, tunaweza pia tukaongelea ubunifu kwa upande huo, kwa maana ya kwamba namna gani pia tafiti zetu zimejikita kwenye kuja na mbinu mbalimbali za kibunifu za kutatua changamoto ambazo zinaikumba jamii. Na haya ni mambo mengi ambayo tunaweza tukayaona kwenye hizi tafiti zetu. Yapo mawazo mengi ambayo ni ya kibunifu kwenye kazi hizi na ambayo tunaamini kabisa yanaweza kusaidia jamii, yanaweza kusaidia serikali katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii na katika pia kutatua changamoto hata nyingine ambazo ziko katika level za kimataifa.